Yataandaliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu kama ilivyopangwa. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho, hata hivyo, amesema ni wageni 3,000 pekee watakaoruhusiwa kuingia katika uwanja huo wenye uwezo wa kuwapokea wageni 20,000 kuambatana na kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Thibitisho hilo limeondoa sintofahamu iliyokuwepo kuhusu eneo la sherehe kufuatia uvumi kwamba sherehe hiyo ingeandaliwa katika ikulu ndogo ya Kisumu kufuatia ongezeko la maambukizi katika mji huo.
Ni wazi bayana kwamba sherehe za mwaka huu za Madaraka zitafanyika huko Kisumu katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Wageni walioalikwa kwenye sherehe ya mwaka huu ya siku ya Madaraka itakayoandaliwa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta siku ya Jumanne ijayo wanatarajiwa kuwa wamewasili kufikia saa 2:30 asubuhi. Kulingana na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho, eneo la sherehe halijabadilishwa.
There is no time there was any other consideration, and we have walked this journey with you since we started these preparations. So anything else you hear saying anything else other than that we shall be here on Tuesday. Tuesday is tomorrow but one. That will only be rumor mongering.
Akiongea kwenye uwanja huo, Kibicho alisema milango ya kuingia kwenye uwanja huo itafunguliwa saa 10 alfajiri ili kuwapa maafisa usalama na wa afya muda wa kutosha wa kukagua wageni kuambatana na kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
We have COVID around, and we have been advised by Ministry of Health that we keep sufficient social distancing here, and when that happens, only 3,000 people can fit in this stadium. So we'll give them time to have sat down by 8:30.
Akiongea katika uwanja huo huo, waziri wa mashauri ya kigeni Raychelle Omamo alithibitisha kwamba rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye atahudhuria kwenye sherehe hiyo kama mgeni wa heshima.
We will be privileged to receive a head of state from the region, the President of Burundi, who will arrive on Monday and will join us as the chief guest for the Madaraka Day celebrations. During his stay here, we will hold bilateral meetings with our colleagues from Burundi. In fact, some of these meetings are already in hand.
Kibicho wakati huo huo amewahimiza Wakenya kufuatilia shughuli hiyo mbashara wakiwa nyumbani kwao kupitia kwa runinga, redio na njia nyinginezo. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.